Digital popote pale ulipo, nimekuwa nikikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia YouTube at Dunia Digital ili unapata update na taarifa kama hizi. Endelea kukaa kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Dunia Digital. Bwana, leo ndio tarehe ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo walitangaza kwamba watakuwa na maandamano, lakini hali ilivyo kama unavyoona hapo kwenye video ni hali ilivyo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na hali ikiwa imeimarishwa, ulinzi ukiwa umetanda na polisi wakiwa wamezingira kila sehemu kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri ama usalama wa raia na mali zao unaimarishwa. Lakini kupitia ukurasa wa Chadema wametoa picha na taarifa ambazo zinaambatana na video asubuhi hii kuwa nyumba wanazoishi viongozi wake ambao ni mwenyekiti Freeman Mbowe na makamu mwenyekiti Tundu Lissu zimezingirwa na askari polisi tangu jana usiku, ikiwa leo ndio siku yenyewe ambayo imepangwa kufanyika maandamano ya amani na maombolezo ya haki. Taarifa iliyotolewa na chama hicho kuhusu nyumbani kwa mwenyekiti Freeman Mbowe inasomeka kama ifuatavyo: Tangu jana usiku mpaka asubuhi ya leo Septemba 23, jeshi la polisi limefunga barabara zote zinazoelekea nyumbani kwa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Watumiaji wote wa barabara hiyo wanasimamishwa na kukaguliwa wakiulizwa kama wanakwenda kwenye maandamano, na wakaweka hashtag ya maombolezo ya haki. Lakini pia wakaandika kuhusu mwenyekiti Tundu Lissu, imeelezwa kwamba asubuhi hii jeshi la polisi limezingira nyumbani kwa makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu. Taarifa nyingine pia inaonyesha ujumbe wa katibu mkuu John Mnyika akiwa ameandika kwenye karatasi kwa mkono unaosomeka: naamini kwa nguvu ya Mungu nimeamka salama na ujasiri wa kufanya maombolezo ya haki kupitia maandamano ya amani. Ni maombi yangu wote mfike wakati saa 3 kamili Magomeni Mapipa na Ilala Boma sokoni kuelekea viwanja vya Mnazi Mmoja. Nimepata taarifa wachache watakaovalishwa sare za Chadema waanzishe fujo kuhalalisha polisi wafanye udhalimu, wadhibitini mapema kwa maadili ya amani ya nguvu ya umma. Ni taarifa hiyo ya kwake John Mnyika. Lakini picha ambazo zinaonekana ni kwamba mpaka sasa hivi makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu ametakiwa kuripoti kwa kituo cha polisi pale Kinondoni. Nafikiri ndivyo ambavyo mwenyewe ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kule Twitter akiandika kwamba anatakiwa kwenda kuripoti katika kituo cha polisi pale Kinondoni na anatakiwa akaripoti kwa RCO, na mwenyewe anasema anajiandaa kwenda huko. Huyo ni makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu. So hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili unapata update kama hizi. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Dunia Digital.